Jana Uhuru Kenyatta, spika la bunge la mwananchi Jacaranda. Nataka kusema hivi. Kuna kitu Uhuru Kenyatta alituonya na akasema msicheze na moto. Na nakumbuka vyema alikuwa pale ilikuwa ni Bungoma County. Watu ambao walipigia William Ruto kura 200,000 2022 election ya Kenya. Lazima tukubaliane ya kwamba waliopiga kura wote kwa UDA wote ni wajinga.
Wajinga!
Wajinga nyinyi.
Wajinga nyinyi.
Wajinga nyinyi.
Wajinga sana.
Na leo hii Wakenya wazalendo, ndugu zangu, ingia internet utapata senator wa Nyeri County, home ground ya Dr. William ama Rigathi Gachagua na William Ruto, county wa naibu wa rais, naibu wa party leader wa chama cha UDA, chama cha Walagai, amemkana Ruto na Gachagua katika Senate peupe, na akasema anaungana na General Edwin Sifuna kukanya na kukataa UDA no kumbafu no dikteta no jinga ya UDA.
Awe. Kuna date jioni.
Makofi kwa hiyo. Wewe ni mjanja.
Unaona?
Huyu bwana seneta anaitwa Honorable Wahome
Iko na 35%. I have a date.
Baba Tinga.
Wamatinga.
Hey, hiyo ni tinga tinga. Hiyo ni tinga.
Honorable Wahome wamatinga, senator wa Nyeri County. Tunataka viongozi ambao akili yao inafanya kazi kama senator ya Nyeri County, bwana Wahome wamatinga.
Yako iko na light sawa. Wewe washa light.
Huyu seneta alisimama peupe katika Senate akasema hawezi support kumbafu ya William Ruto no jinga ya kuuza KCC, kampuni ya maziwa, no kumbafu ya kuuza Kenya Pipeline, yani ile kampuni ya mafuta Kenya.
Acha niwashie kamera.
We nchi gani ambayo uza kampuni ya mafuta? Hata kama we ni rais kiasi gani, hati unasema kwamba unataka kuuza kampuni ambayo anasafirisha mafuta Kenya. Akasema hii support kumbafu no jinga ya Kenya ya UDA. Na akasema anaungana Edwin Sifuna. Akasema hata simama wakati wa Kenya wanadhulumiwa, wakati wa Kenya wanauzwa, akasema atasimama UDA, hata support chama cha Walagai. Na ninakukaribisha katika chama ya kusema ukweli ambayo inaitwa The People National Assembly. Hii ni The People National Assembly, yani bunge la wananchi Kenya mzima, ambayo tunabaki kusema ukweli.
Asante.
Wana Wahome wamatinga, mahali imefika, baadhi wa watu wa Wakikuyu ama na jamii zingine wa Kalenjin, sisi kama Wakikuyu tumeanza kujifungua macho. Macho zetu ambayo ilikuwa Ruto amekuwa amefunga inafunguka sasa hivi, ya kwamba tuta support walagai kuibia wa Kenya, hatuna support serikali. Serikali hata ambao leo hii mtoto gani ambaye amepata marks 1000 kwa nchi gani? Marks 1000 iko wapi? Lakini imefanyika kwa serikali ya William Ruto na Machogu. Marks 1000.
Wewe unashangaa.
Marks 1000. Nani amewahi pata? Nani amewahi pata Kenya hii? Dunia hii nani amewahi pata?
Hakuna. Hakuna bwana. Hakuna.
Mandugu zangu, kuna ujinga na kumbafu inafanyika katika hii Kenya. Kuna hiyo kumbafu inafanyika hii Kenya. Ndiposa angalieni, unaona ukikuja kwa bunge la mwananchi, wakati tunamshutumu serikali, tunamrekebisha serikali, kuja na facts. Imefika tutoe mambo ya unga, mambo ya nini, tukuje na ukweli. Hakuna jinsi mtoto anapata marks 1000. Kwani yeye alikuwa anasoma nini ambaye marks inafika 1000? Kwa shule gani? Nchi gani? Kwa wakati gani? Na ni subject gapi ambayo alikuwa anafanya yeye mwenyewe? Tuwache upumbavu na ujinga. No dictator kama hizi. Lazima tukubalie ya kwamba hayo ni mambo lazima tukataa.
Hiyo ni Nuru Okanga.
Mada ya pili, Wakenya wenzangu, imekuwa kubaya mandugu zangu, na bado ni kubaya kwetu, na bado itazidi kukubaya.
We. Imekuwa kubaya.
Rais Uhuru Kenyatta Muigai babangu, the former president, rais aliyekuwa wa awamu ya nne wa Jamhuri wa Kenya, alituonya akasema, msikimbie nyinyi vijana, mwendo ni pole pole. Wale watu wa kiherehere na bodaboda wakasema hatupangwingi, sasa wanapangwa na mama yao na William Ruto.
Wewe piganga makofi. Piga makofi kwa hiyo.
Uhuru Kenyatta alituambia, tafadhali wa Kenya, tafadhali vijana, msikimbie, kujeni pole pole. Na kama mnataka kuokoka mfuate Raila Amolo Odinga, huyo ndio Mwokozi Mesia, Yesu Kristo wa Kenya na Afrika mzima.
Kweli, kweli.
Kalonzo.
Sisi na ujinga wetu tukasema kwamba Uhuru ni mlevi, ashiki rada, William Ruto ni mtakatifu. Biblia inasema ya kwamba sio kila mtu abebaye Biblia ni mtakatifu, na wale wanasimama kando kando ya barabara akisema Bwana Bwana hawataona ufalme wa Mungu. Ndio William Ruto na Gachagua.
Amen.
Ni ukweli.
Na Zakayo.
Watu wamechoka bwana.
Mandugu zangu, mahali ambayo inafanya tunakereka kama wakereketwa wa Kenya ambao tunatetea nchi yetu.
Hey.
Leo hii GDP kwa Kiswahili inaitwa uchumi wa Kenya. Uchumi wa Kenya inazidi kusoroteka kabisa. Shilingi ya Kenya inazidi kubaki gushi, inateremuka chini, lakini ya Tanzania inapanda na asilimia 9, Uganda asilimia 8, Kenya inateremuka na asilimia 6. Leo hii baada ya mwaka mmoja William Ruto akimaliza hii mwaka hii, Tanzania pesa yao itakuwa juu ya Kenya, uchumi yao itakuwa juu ya Kenya, Uganda itakuwa juu ya Kenya. Kenya itakuwa nchi ya tatu nyuma ya Uganda, nyuma ya Tanzania.
We have to limit some people.
Ni ukumbafu na dikteta, ukumbafu ya UDA.
Wenye wanaingia sahii wanaongea for only one minute.
Ni ukweli.
Na ukiritimba.
Na ukiritimba.
Mandugu zangu, ukweli ya mambo yenye hatuwezi ficha ya kwamba William Ruto na UDA na Kenya Kwanza pamoja na gavana wa Central Bank Bwana Kamau Thugge wote ni wakora, wote ni wakora.
Kwanza nataka ongee. Huyu hata akiongea tunaweza funga.
Na ukiritimba.
Ni wakiritimba hao.
Itakuwaje leo hii gavana wa Central Bank na kiritimba yake anakaa kwa parliament anatuambia kwamba ati kwa sababu shilingi ya Kenya inazidi kushuka na economy ya Kenya, masuala ya uchumi ya Kenya inazidi kusoroteka kwa sababu mkopo ya Kenya. Tulianza kukopa pesa 1963 hadi wa leo miaka 60, hakuna siku Tanzania na Uganda wametukamata masuala ya GDP hakuna. Sisi sio waikumbafu na sisi wajinga. Ibeni na after kuiba muame Kenya, kwa sababu tutauza mali yenu pamoja na nyinyi kwa soko, tuwarudishe pesa yetu. Ya mwisho, mandugu zangu, mahali imefika, kula kwa baba yako.
Kula kwa baba yako.
Mahali imefika, kula kwa mama yako. Nataka watu wa UDA wajitokeze waseme hatupangwi, sio chawe nini, waombe.
Hatupangwingwi.
Mtaomba na Yesu na Mungu wao hayuko. Mungu Mesia hayuko Kenya, amehama na yuko Afrika, ameenda majuu.
Amehama.
Mtaomba na mtakulwa na njaa. My friend, India ati akope Kenya 38 billion.
Bilioni.
Hey.
Ukiritimba.
Kuisha Kenya. Hiyo ndio unasikianga ukiritimba na udikteta na upumbavu.